Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Siku zote unaambiwa ukweli siku zote hujitenga na ule uongo, na ndivyo ilivyotokea bwana hapa kwa msanii wetu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kule Kenya, ambaye ni mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada huyu kwa sasa hivi ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, lakini msanii ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake hii ya muziki. Lakini tukumbuke msanii huyu ni yule yule ambaye alikuwa na mahusiano na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond na Tanasha Donna ni wapenzi ambao walikuwa wanapendana sana, lakini mwisho wa siku ikatokea bwana vya kutokea na kila mtu akajikuta yuko kivyake. Lakini tukumbuke waliweza kubahatika kupata mtoto. Lakini kusema la ukweli, wapenzi hawa bwana kwa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja. Kwa nini tunasema kwa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja? Kuna sababu ambazo wewe pia ukizisikia pia utasema yes, kweli wapo kwa pamoja, na sababu hizo ni hizi bwana. Nyepe nyepe zilizotufikia bwana hivi punde ni kwamba Diamond na mwanadada Tanasha Donna kwa sasa hivi wanaonekana wapo katika mapenzi, lakini mapenzi yao ni security, yani kwa maana ya kwamba hawakuhitaji mtu yoyote ajue ya kwamba wawili hao kwa sasa hivi wanataka kurudiana, na kwa maana ya kwamba wanafanya mapenzi yao kwa sasa hivi yawe siri, hawataki mtu yoyote ajue. Lakini siku zote unaambiwa hakuna siri ya watu wawili, na kwa sababu dunia ni kubwa sana, watu ni wengi sana, na sehemu yote ile ambayo mtajificha, basi kumbukeni mtajificha kama siku moja, siku mbili, lakini ya tatu itakuwa ndio siku ya 40, na mwisho wa siku mtakuja kufichuliwa. Na ndivyo ilivyotokea kwa wawili hawa, ya kwamba walikuwa wanajificha kama wanavyosema kama hawapo pamoja. Na kitu hichi bwana, ulikuwa ukimuuliza mwanadada Tanasha anakuwa yani hataki kabisa kukizungumzia yani kuhusiana na masuala yake yeye na Diamond. Mara ukimwambia masuala kweli kwa Diamond, anakuambia mimi kwa sasa hivi no, kwa sasa hivi ninapambana sana kufanya muziki wangu na kuwa hivi. Lakini bwana, ukweli siku zote haujitengi, na wawili hawa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata wewe pia ukivisikia utaona ni kweli wawili hawa bwana watakuwa kwa pamoja. Ni kwamba shushushu wote huyu ameweza kuwaona wawili hawa wakiwa kwa pamoja na wakiwa katika ile hatua ya kila mtu kumkisi mwenzake. Diamond ya kwa maana akiwa anamkisi Tanasha Donna, lakini pia Diamond, lakini pia mwanadada Tanasha akionekana anamkisi Diamond. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kitendo hicho bwana kinafanywa na wale wapenzi, yani wale watu ambao wanapendana, lakini si mtu adui yako unaenda kumkisi, hicho kitu si cha kweli. Hivyo basi kwa hapo tu mwanadada Tanasha hawezi kusema chochote, au wewe kama mtazamaji wangu pia, kwa kutokana na mambo hayo pia hata wewe pia unaweza kuniambia wawili hao watakuwa ni maadui tena. Hapana, wawili hao wanaonekana wamesharudiana katika mapenzi yao, lakini hawakutaka yawe public sana. Hivyo basi kama ilivyosemekana ya kwamba mwanadada Tanasha Donna pamoja na yule mzazi mwenzake kwa sasa hivi ni watu ambao wapo katika mapenzi, japokuwa wanafanya ni siri, lakini hamna siri ya watu wawili, na watu hao wameweza kuonekana bwana wakiwa katika ile hatua ya kila mtu kumkisi mwenzake, na hali ya kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kumkisi mwenzake ama hakuna mtu ambaye atamuonyesha mwenzake mapenzi ya kukisiana, hali ya kwamba hampo katika mapenzi wala hampo katika kile kitendo cha kuwa pamoja kama Diamond na mwanadada Tanasha Donna inavyoonekana. Na pia tumeweza kujua kutokana na kitendo hicho bwana, tushagundua ya kwamba wawili hawa wapo pamoja, bali wanafanya vitu vyao kwa siri sana ili tusiweze kujua. Lakini siku zote unaambiwa hakuna siri ambayo itadumu milele. Kama walifanya mapenzi yao kisirisiri kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mwisho wa siku unaambiwa za mwizi ni 40, na 40 hiyo ishatimia na watu washawaona mashushushu na vitu vinavyoendelea kwa sasa hivi bwana, ni kwamba wawili hao muda si mrefu wataweza kurudiana.
So kama ilivyoonekana kwa wawili hao bwana, ya kwamba mapenzi yamenoga, wanakuambia rudi nyumbani kumenoga. Basi ndio kama ilivyotokea kwa wapenzi hao wawili ya kwamba mapenzi yao kwa sasa hivi yamenoga, japokuwa yalikuwa ni security, lakini bwana security yao inaenda kuwa public muda sio mrefu, kwa sababu hakuna siri ya watu wawili na siri hiyo ishafumbuka na watu sasa hivi washajua ya kwamba wawili hawa kwa sasa hivi wapo pamoja, japokuwa wanatufanya sisi kama vile ni matoi na tushajua utoi wetu. Mwisho wa siku tumekuja kuwa wajanja wa mjini na tushagundua janja zao, na pia tushazipata update zote za kwamba wawili hawa wapo pamoja na muda sio mrefu wataenda kurudiana, japokuwa walikuwa wanatufanyia vitu ambavyo sisi kama mashabiki zao tulikuwa tunatamani kwa muda mrefu, japokuwa walikuwa sijui walikuwa wanataka tufanyie kama surprise, hatuwezi kuelewa, lakini hali halisi ndo kama hiyo ya kwamba wapenzi hawa bwana wapo kwa pamoja kwa sasa hivi, japokuwa hawataki kufanya iwe ni public sana, wanataka wafanye security kwa sababu hawakutaka kila mtu ajue, na hisi walitaka watufanyie surprise, lakini surprise hiyo tumeweza kuwa surprise sisi, yani kwa maana ya kwamba wao ndio itakuwa ni surprise kwao. So mtazamaji wangu, kama tunavyoona mapenzi ya wawili hawa, nikimaanisha Diamond pamoja na mwanadada Tanasha, yanaonekana kwa sasa hivi bwana yameshafumbulika, ni kama vile fumbo limefumbuliwa, na tumeona bwana ya kwamba wawili hawa walikuwa pamoja, japokuwa walikuwa hawajataka kuweka vitu vyao public sana, lakini tumeweza kuona ya kwamba hakuna siri inayodumu milele, na mchawi wao bwana Nice amefariki. Ndio maana wawili hawa bwana tunaona kwa sasa hivi wamepatana, wapo pamoja na mambo yanaendelea, lakini kwa wao wamefanya ni siri sana sana sana, lakini siku zote hakuna siri ya watu wawili. Hii ndo dunia yetu na dunia ni ya watu wengi, basi na siri pia haitokuwa ya watu wawili. Na mwisho wa siku siri hiyo imeweza kufumbuka na kuona wale mashushushu bwana, mashushushu wana mambo kweli, na mwisho wa siku mashushushu wameweza kutuletea update inayohusiana na wawili hawa ya kwamba watarudiana muda si mrefu kama wanavyosema mashushushu, kwa sababu mapenzi yao bwana yanakoelekea sasa hivi ni kuwafanya watu wote sasa waweze kuelewa ama waweze kujua kwamba wawili hawa sasa watakuwa pamoja muda si mrefu. So bwana, kama inavyosemekana na kama tunavyojua ya kwamba Waswahili wanasemaga lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Na unapoona kitu kinazungumzwa na watu wawili watatu, ujue basi kwa hali fulani hivi kina ukweli ndani yake. Na ndio kama tunavyoona mwanadada Tanasha na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania, ama mzazi mwenzake yule anayejulikana kwa jina la Diamond, kwa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja, japokuwa mwanadada Tanasha anaonekana ni mwanadada ambaye anajua kuigiza sana katika maisha yake, kwa sababu siku zote amekuwa akisema yeye na Diamond hawapo katika mahusiano, lakini pia hawapo wala hatarajii kwa sasa hivi kurudi kwa Diamond, kwa maana ya kwamba hayupo katika mapenzi naye kwa hivi sasa, hali ya kwamba kumbe wawili hawa wanafanya mapenzi yao security, yani hawataki watu wote wajue, na hali ya kwamba siku zote unaambiwa hakuna siri ya watu wawili, na siri hiyo bwana imeweza kufichuka ya kwamba mwanadada Tanasha pamoja na Diamond wamerudiana, lakini wanafanya iwe kama security sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzee, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini wewe kama wewe unachotakiwa ni kudrop comment yako, nikimaanisha dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha bofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika.